Simulizi Mix Entertainment wanakuletea Duka la Roho. Duka la Roho ikiwa ni sehemu ya 37, tukiwa tunaendelea na simulizi yetu. Mr. Director Owen ndo msimuliaji, wakati Frank Masai ukipenda mwite Mansai ndo mtunzi na mwandishi wa simulizi hii. Simulizi Mix Entertainment wao ndo waandaaji, na pia kupitia wao utaweza kuipata simulizi hii na nyingine nyingi. Katika sehemu ya 36 tuliishia wakati Gana akiwa anapata ujumbe kupitia kompyuta aliyoiacha Mansai ndani ya ule ukumbi wa mkutano katika ile hoteli, ambayo ilionyesha jinsi Masai atakavyoweza kuwakamata vyema wale wadada ambao walikuwa wanaelekea katika kambi ya jeshi. Lakini mwishoni kabisa Gana alikuwa anawapigia simu wale wanawake ili awape taarifa, lakini ile simu ikapokelewa na Masai. Na hata alipopokea akawaambia kwamba wao wamekurupuka na mhudumu huyo ambaye wako naye ndo aliyewapa taarifa, na wao kwamba akina Masai wamempa pesa nyingi kuliko walizompa akina Gana. Tukaishia kwamba Gana akamgeukia yule mwanamke na kumwangalia kwa jicho baya. Hapa ndipo inapoendelea sehemu ya 37. Nitakupata tu Masai, huwezi kushinda vita vyetu hata siku moja. Wewe ni koko kama walivyo mbwa koko wengine. Gana alijibu mapigo kwa chuki nyingi. Haijalishi, baadaye mje kuchukua maiti zenu, Masai akamjibu kwa nyodo. Okay, na wewe baadaye tutakupa taarifa njema ambayo itakulazimu tukutane tu, Gana akajibu naye mapigo. Ni muda tu, nasubiri. Simu ikakatwa baada ya maneno hayo ya Masai. Gana akamsogelea yule mhudumu na kumkaba kwa mkono wake mmoja. Nani ikwambia uambie wale wajinga kuwa tunakuja hapa? Hasira zilizojikita moyoni mwa Gana alizionyesha wazi. Sijasema. Dada yule aliongea kwa shida kwa sababu ya kabali aliyopigwa. Unasemaje? Akaulizwa tena baada ya kuachiwa shingo yake. Akakohoa huku kainama, kitu kilichomfanya Gana ampige kofi la mgongoni. Dada yule akasimama huku anajikuna. Sijawaambia. Sauti iliyoambatana na kilio ilimtoka yule mwanamke. Robo. Gana akampa rungu Robo, mtu ambaye hana maongezi mengi bali vitendo. Mlango ukafunguliwa na Gana akiwa na wenzake wakatoka na kumwacha Robo na yule dada. Huwa sipendi wanawake wa Mbeya, hilo moja. Pili, wanawake wanaotumia muda mwingi kwenye kioo hata kazini, sitaki hata kuwaona. Na tatu, wanawake wanaojitoa rangi walizoumbwa nazo na wafananisha na shetani mtoa roho. Hakuna anayempenda shetani huyo. Nikibahatika kukutana na huyu shetani nitamuua. Leo nimekutana na mfano wake. Unajua nini kitatokea? Maneno ya Robo yakaambatana na tabasamu la kuchonga, na wakati huo anatoa bastola yake na kuanza kuifunga kiwambo cha kuzuia sauti. Mwanadada yule akaanza kurudi nyuma huku akionyesha hali ya kuomba msamaha na uoga ndani yake. Una sekunde 20 za kutubu dhambi zako. Chagua kutubu au kutotubu. Robo aliongea baada ya kumaliza kufunga kile kiwambo cha kuzuia sauti. Jamani kaka jambazi, nisamee. Maneno yalimtoka yule dada na machozi kede kede, lakini Robo hakujibu kitu. Zimebaki sekunde 10. Kulia hakusaidii. Robo akampa taarifa yule mwanamke huku akimwangalia usoni kwa macho ya vitisho. Naomba unisamee Mungu. Dada yule aliongea maneno hayo na muda huo huo Robo akapiga risasi moja ya kichwa na dada yule hakufurukuta tena bali kudondoka na kupoteza uhai wake. Umbea umekuponza. Robo akamtemea mate yule mwanamke na kutoka katika chumba kile.
Katika utaalamu wa kompyuta aliosomea Masai huko China, aliweza kujifunza mambo mengi sana, ikiwemo kuunga namba fulani ya simu na kuwa simu zote zinaingia kwake tu. Na hicho ndicho ambacho alikifanya mwanaume yule. Akaunga namba anayowasiliana nayo Ghana na simu zote ambazo angepiga au kupigiwa Ghana zingeingia kwake. Hata yule dada marehemu wa mapokezi alikuwa nadhani anaongea na Ghana, alifanyiwa kitu hicho hicho na kikamponza mbele ya mkono wa Robo. Ghana baada ya kutoka mle ndani akaenda hadi kwenye kibanda cha simu na kupiga simu kwa wale wanawake. Ubaya, wanawake wale walikuwa wana simu moja tu, na simu hiyo pia Masai aliiunga kwake. Hata Ghana alipojaribu kuipiga namba zile, alikutana na sauti ya Masai ikimcheka. Utahangaika sana mpo wewe. Alafu hata wakitushinda pale ni karibu na jeshini, tutasaidiwa na wanajeshi tu. Hayo ndio majibu ya dharau aliyoyapata Ghana baada ya Masai kupokea simu. Akaikata simu ile na mara hiyo hiyo akaipiga Dar es Salaam. Andaa kile kitu na kukipeleka lile gorofa kubwa la posta. Tunakuja usiku kumaliza kazi ya hawa wajinga. Tutawapata na kuwaua. Ghana akakata ile simu baada ya maneno hayo, kisha akarudi katika gari lao na kumkuta Robo akiwa katulia anasikiliza nyimbo ya Eminem. Naweza kuondoka? Ghana akamuuliza Robo na Robo akamuonesha kwa ishara mshiriki wake aliyewasha gari na kuondoka eneo lile kuelekea barabara inayowapeleka Dar es Salaam. Masai akiwa makini katika usukani wa gari lao, alipita njia za mkato ili awawahi wale wa ilani na kuwasimamisha kwa kile walichopanga kukifanya. Gari lilikuwa lipo katika mwendo kasi kuliko kawaida. Tunakaribia kuwafikia wajinga hao. Masai alitamka hayo huku akizidi kushindilia mafuta na kuyachoma. Baada ya dakika 10 wakaingia barabara ya lami na mbele yao kwa mbali wakashuhudia gari aina ya Ford ikichanganya mbaliga zake kwa kasi ya ajabu. Masai akazidisha kasi na punde wale waliomo kwenye ile Ford ya kisasa waliona gari la kina Masai likiwafukuzia, lakini hawakuwa na uhakika kama wanafukuzwa wao. Masai akiwa makini na barabara, simu yake ikaita na sauti ya kike ikasikika kwa lugha ya Kiingereza. Ghana, mpo wapi? Ilisikika sauti ikiuliza. Tupo nyuma yenu kuja kuangamiza. Masai akajibu na kukata simu kwa sababu alikuwa anapoteza umakini wa kuendesha gari lake. Katika hali isiyo ya kawaida, wale wanawake wakaanza kurusha risasi kwenye gari la kina Masai. Ilikuwa ni mshike mshike, lakini kamanda Masai alikuwa makini kukwepa hali ile kwa kupunguza mwendo na muda mwingine kwenda huku na huko. Malocha, fanya yako. Kusikia hivyo, Malocha akakoki gobole lake na kutoa kichwa chake kupitia kioo cha pembeni. Akafyatua ule mzinga, risasi zikakita nyuma ya taa za gari lile. Akarudisha kichwa chake ndani na kukoki tena dude lake. Alipomaliza akatoa kichwa tena, lakini wanawake wakaanza kutupa mvua ya risasi na kumfanya Malocha arudi ndani haraka. Muba, sehemu yako hiyo. Muba aliyekuwa nyuma ya gari lile akaruka nyuma zaidi na kufungua mlango wa nyuma wa V8 ile kwa ustadi mkubwa. Akachungulia kulia lilipo gari la maadui kuona kama ana uwezo wa kupata muonekano mzuri wa gari bila kudhulika na risasi zao. Alipoona mna tatizo kubwa, akatoa mabomu mawili yaliyo kama viazi vya mviringo. Akatupa moja baada ya jingine kwa nguvu. Mabomu yale yakalipukia pembeni na katika hali iliyosababisha gari la wale wanawake kuyumba huku na huko. Safi jamaa, Malocha alimpongeza Moba baada ya kurudi ndani. Wife, Masai akaita na kumpa ishara Lisa ambaye alitabasamu kabla hajafanya alichopangiwa. Mtoto wa kike akasimama na kufungua paa la gari lile, kisha akatoka na bunduki ya kudungulia. Akaweka jicho lake kwenye lens, na wakati huo gari analoendesha Masai lilitulia na lilikuwa haliendi kasi kama mwanzo. Gari la maadui wao lilikuwa limetulia na kuendelea na safari kwa kasi ya ajabu. Lisa akafyatua risasi ya kwanza, ikakosa lengo alilolenga. Akakoki na ganda la risasi likadondokea ndani. Akaweka tena jicho lake kwenye lens, akafyatua bunduki yake. Risasi ikanyooka na kutoka kwenye tairi la wapinzani wao. Gari ya wakina dada wale inapoteza mwelekeo na kujikuta ikiyumba na baadaye kugeuka, na mbele kukawa nyuma, huku nyuma kukiwa mbele. Malocha! Masai akaita kwa sauti, na Malocha akatoa uso wake tena akiwa kakamata gobole lake, akafyatua na risasi zikatua kwenye boneti ya gari lile na kulifunua kabisa. Masai akapiga breki ya gari lake na kushuka haraka pamoja na RPG-4, akaiweka begani na kulenga ile gari ambayo ilikuwa imepoteza dira. Akafyatua mashine ile na bomu la mashine ile likachomoka na kutoa kwenye gari lile. Mlipuko mkubwa ukatokea eneo lile ukiambatana na moto mkali. Wale wanawake wakawa hawana chao mbele ya Watanzania watata. Kundi zima la Malocha likatoka kwenda kushangilia ushindi wa kuiteketeza kundi lile la kishenzi. Wakashangilia na kucheka kwa furaha katika pori lile kubwa, lakini limepitiwa na barabara. Mikono juu! Sauti kali ya amri iliwaamrisha akina Masai waliokuwa wanashangilia kwa furaha. Tupa silaha zote! Sauti nyingine ilitoka nyuma yao. Wakatii kwa kufanya wakitakacho. Haya, geuka! Amri nyingine ikatoka. Walipogeuka wakakutana na sura za wanajeshi 8 wakiwa na M16, silaha hatari kabisa kwenye mapambano. Itaendelea. Haya, huo ni msala msalani. Ni msala. Masai wamefanikisha kazi waliotumwa na rais. Japo hawajamaliza, kuna Gana na Robo wanatakiwa malizane nao. Lakini kwa sehemu ndo hapa wamekamilisha hii kazi kuweza kuteketeza kile kikundi cha wanawake watano. Lakini mbaya zaidi wanaingia katika mikono ya wanajeshi hawa, kwa sababu wale wanawake walikuwa wanaenda kuteka jeshi. Hivyo walikuwa wapo karibu sana na kambi ya jeshi. Sasa wamejichanganya, wameingia huko, wametekwa na hawa watu. Silaha zao itabidi waziweke chini na wako chini ya ulinzi. Itakuwaje sasa wakiwa hapo na wakati wanatakiwa kuja kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kuwadhibiti wakina Gana na Robo, ambao bado wataendelea kuwa tatizo pasipowadhibiti hawa watu. Lakini wapo chini, wapo katika mikono ya wanajeshi. Watajitoaje kwa hao watu? Itabidi wawe na wanajeshi nao? Sijui. Tukutane sehemu ya 38 kuweza kujua walifanya nini na ilikuwa.